Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuweze kuomba alafu tusikize neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakupa sifa siku ya leo, mahali umetukanisha Bwana wa milele, tuweze kuketi na kuridhia kutoka kwa meza yako. Tunaomba kwamba Bwana ukatunenee, tukusikie unaponena na sisi. Bwana wa milele, ukabadilisha mawazo yetu, mienendo yetu na kila jambo linalotuhusu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tunaweza keti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Godfrey Mwiti, nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu, na kupitia mwaliko wa ndugu David Ndongo na local so ambao umenikubalia niweze kuwa mahali hapa. Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya upendo wake. Na nilipokuwa natoka kule nafanya kazi National Youth Service ambako nashiriki katika kanisa la NYS Chapel, na nikitoka kule asubuhi, chaplain wetu anaitwa Reverend Macharia aliweza kunituma na salamu, mzipokee kanisa. Amen. Na furahia Mungu kwa sababu ya wokovu wake na imani ambayo ameweka ndani ya kila mmoja wetu. Na pia nikisimama hapa nakumbuka kwamba this was a vision. Wakati tulikuwa tunahubiri tukiwa vijana, tulikuwa tunakuja kushiriki katika ile side nyingine, na kulikuwa kumewekwa vifaa za kujenga. I can remember kulikuwa na machuma, mawe, but wakati nimeingia hapa nimeona kwamba ile vision iliweza kutimilika. Mungu ni mwaminifu. Hallelujah. Nakumbuka tulikuwa tunakuja na pastor, wale wamedogo kwa muda wanaweza kumbuka Pastor Anna Mechakari, tunashiriki naye pamoja, tunazunguka missions around hapa Gilgil. Na kuna madam alikuwa lecturer wangu anaitwa Madam Karen Gumo, ambaye ni the late, Mungu alaze roho yake mahali pema. Alikuwa anatuhimiza sana kuja mahali hapa, and she was a mentor. Alikuwa mentor wetu tukiwa pale NYS tukiwa vijana. Bwana asifiwe. So ningependa tuweze kushiriki neno la Mungu kama vile tumeweza kusomewa, na mwelekeo wetu leo ningependa tuweze kusoma kutenda yaliyo mema. Kwa wale wanaandika kwa kimombo, naandika doing what is right, doing the right thing. Hallelujah. Kutenda yaliyo mema. Mahali tumeweza kusoma, tumesikia ni hadithi. Ukianzia hapo mwanzo ni ile hadithi ya Kaini na Abeli, wakati walikuwa wamepewa fursa kuleta mazao yao mbele za Mungu. Tunaona kwamba dhabihu ya Abeli iliweza kukubalika, lakini dhabihu ya Kaini ikakataliwa. Haleluya. Lakini dhabihu ya Kaini ikaweza kukataliwa. Haleluya. So tukiangalia hapo verse 7 mbali tumesomewa kwa Kiswahili tukaambiwa kwamba ukitenda yaliyo mema, ukitenda yaliyo mema, je, hautakubalika? Ukitenda yaliyo mema. Bwana asifiwe. Mungu anamuuliza Kaini sababu aliona sura yake imejikunja wakati dhabihu yake haijakubalika. Mungu akaja akamwambia, ukitenda yaliyo mema, je, hautakubalika? Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tukiangalia tunaweza ona kwamba as we grew up, wakati tulikuwa tunakuwa wakubwa, tulikuwa tunaimba zile nyimbo kuhusu dhabihu ya Kaini na dhabihu ya Abeli. Na kulingana na vile tulilelewa, ni kama tuliona kwamba Kaini alitoa dhabihu ambayo ilikuwa mbaya. Hata zile picha zilikuwa zinachorwa kwa vitabu za Sunday school, unaona dhabihu ya Kaini ilikuwa ya shamba, vitu zimekunjana, lakini dhabihu ya Abeli ikakubalika sababu ilikuwa ya wanyama. Bwana asifiwe. Lakini tukiangalia hapa neno la Mungu halijataja maneno kama yale. Tunasikia kwamba Mungu anamuuliza ukitenda yaliyo mema. Bwana asifiwe. Iko katika hali ya kupewa nafasi nyingine. Hajamuuliza ulikataa kutenda yaliyo mema. Anamuuliza kwamba ukitenda, kumaanisha kwamba Mungu anampa fursa nyingine ya kutoa dhabihu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikipenda tuweze kuangalia hilo neno kwamba ukitenda, if you do what is right. If you read ukisoma Biblia ya Kizungu inasema if you do well.
Haimuulizi kwamba if you did, haijamuuliza kwamba ungefanya, inamuuliza kwamba ukifanya. Bwana asifiwe. Kumaanisha hapa Mungu mwenyewe anajua ni kipi kilicho chema cha kufanya, na Kaini mwenyewe pia anajua, kwa sababu hatujapata mahali anamuuliza Mungu ni lipi hilo ambalo nafaa kulifanya lililo jema. Haleluya. So ningependa kila mmoja katika maisha yetu, tunapokaa katika maisha, unakaa ukijiuliza ni lipi hili ambalo Mungu anakusudia nilifanye lile lililo jema. Bwana asifiwe. And will you not be accepted? Je, ukifanya lililo jema hautakubalika? Katika kila jambo unalolifanya katika maisha yako, ukifanya lililo jema, haijasema kwamba ulifanya ama katika maisha yaliyopita ungefanya, inakwambia ukifanya kuanzia sasa hivi, kuanzia the moment that God is telling you, akikwambia kwamba uyafanye yaliyo mema, ni kumaanisha kwamba anakupea nafasi kila siku. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tukiangalia katika Kumbukumbu, the Old Testament, yo maandiko yaliyoandikwa katika the Old Testament, tunaona kwamba Musa aliambiwa na Mungu wakati wana Israeli walimwendea wakamwambia kwamba tunahitaji maji, tuko na kiu, tunahitaji maji. And tunaona kwamba walikuwa wamemfika mahali, sijui kama umeipata a situation ambayo imekuleta unasikia kwamba ni kama unafika mwisho. Wana Israeli walitaka kumfikisha Musa mwisho. Musa akamwendea Bwana Mungu akamwambia, je, nitafanya nini? Na Mungu akampa maagizo yanayofaa, akamwambia kwamba enda unenee, jiwe litatoa maji. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia agizo lingine, alitaka kwamba aeze anenee mwamba uweze kutoa maji. Bwana asifiwe. Lakini Musa alikuwa mtu wa hasira sana, akaenda akagonga mawe kwa hasira na ikatoa maji. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Tunaona kwamba mawe jiwe liliweza kutoa maji, lakini Mungu hakuridhishwa na lile jambo. Bwana asifiwe. Akamwambia kwamba kwa sababu umefanya lile ambalo sikukuagiza, umefanya lile ambalo sikutaka, sikukusudia ya kwamba uweze kulifanya, hautaweza kuona mji wa Kanaani ambao nimekuahidia. Hilo peke yake, kutotenda yaliyo mema iko na consequences, iko na majibu ambayo hayatakuridhisha. Bwana asifiwe. Akamwambia kwamba despite the fact that Musa alikuwa kipenzi cha Mungu, alikuwa mmoja wale alikuwa ananena na Mungu face to face, walikuwa wananena na Mungu direct, lakini kwa sababu hilo jambo moja tu hakuweza kuona mji wa Kanaani. Bwana asifiwe. Mwingine alikuwa Akan. Akan wakati wamevuka, kina Caleb wamevuka River Jordan, na tunakupa kwamba Mungu alikuwa anataka mji wa kwanza, kile kitu cha kwanza kiweze kutolewa kama dhabihu kwake. Doing the right thing. Hallelujah. Kufanya lililo jema. Ukifanya yaliyo mema, je, hautakubalika? Tunaona kwamba Akan wakati wamevuka, wakazunguka Jericho, sorry, wakaizunguka mara saba, na siku ya saba wakazunguka mara saba. And wakati waliweza kuchukua ule mji, hawakukubalika, they were not supposed, hawakuwa wamepangiliwa kwamba waweze kuchukua vitu katika ule mji. Kila kitu ambacho kingepatikana mahali pale kilifaa kuwa dedicated kwa Mungu. Lakini kuna mtu mmoja katika koo zote 12 za Israeli alikuwa anaitwa Akan, mmoja katika one of the tribes. Akachukua kipande cha dhahabu na nguo. Nguo ilikuwa inapendeza sana. Akaenda akachimbia chini ya kambi yao, hema lao chini akachimbia. So walipokuwa wanaenda katika kupigana mji wa pili, walienda wakapigwa sana, wakapigwa sana. Manabii wakamwendea Mungu wakamuuliza, tulifanya kitu gani ukaweza kuturuhusu kwamba tuweze kuingia katika mikono ya adui zetu? Mungu akawaambia kwamba kuna dhambi katika kambi, kuna dhambi katika hema yenu. Bwana asifiwe. Doing what is right, doing the right thing. Hawakuweza kushinda katika ile vita ambayo waliingia ya pili. Wakazunguka, manabii wakazunguka, the priest wakazunguka kwa kila tribe moja kwa moja, wakafikia tribe ya Akan, wakachimbua chini, wakapata ameficha kipande cha dhahabu na amekifunga na nguo ambayo ilikuwa inapendeza. Bwana asifiwe. Walimchukua Akan wakampiga na akazikwa.
Kuna consequences za kutofanya kile ambacho ni kizuri. Na si ya kwamba hapo chini anaambiwa kwamba na kama utafanya lililo jema, dhambi inakaribia katika mlango wako. Bwana asifiwe. If you do not do what is right, sin is crouching onto your door. Akakataa kufanya lililo jema, akakataa kurudi kufanya dhabihu, na akaweza kumuua ndugu yake Abeli. Bwana asifiwe. Akan akataa kutoa dhabihu kwa Mungu, the first offering, akaenda akaificha. He ended up kuuawa na wale makuhani. Bwana asifiwe. Mwingine anaweza sema aseme kwamba hiyo ilikuwa kwa Old Testament, haiwezi kuwa kwa New Testament. Bwana asifiwe. Kuna consequences, kuna madhambi, kuna madhara ambayo yanakuja na kutotenda yaliyo mema. Mungu anamuuliza, if you not do the right thing, sin is crouching. Kama utafanya yaliyo mema, dhambi inakaribia katika mlango wako. Tunamwona mtu anaitwa in the New Testament Ananias na Safira. Anania na Safira, bibi na bwana. You remember the church? Kuna siku nilikuwa nakumbuka church ya Morindat, PCEA Morindat, wakati tulikuwa tunafika mission huko. Tulingeshinda the whole day, tunakaa, tunashare, wamama wanatoa chakula, tunakaa na in groups, tunakula. Bwana asifiwe. So nikisikia kanisa la kwanza, the church ya ile time ya kina Paul, what comes to my mind ni hiyo church ya kina Ndongo ya Morindat. Walikuwa wanakaa pamoja, wanatoa, na katika hiyo hali ya kutoa in that church of kina Paul, wanaulizana. Mwingine anajitolea anasema nitaleta kitu fulani katika kanisa, nitatoa kitu fulani katika kanisa. Na katika hali ya kuongea Paul na Anania na Safira, Anania akasema kwamba tuko na shamba letu tutauza na tutaleta kila kitu katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. So wakaenda wakatafuta wanunuzi, wakauza shamba, wakiwa katika nyumba yao wakajadiliana na mke wake ya kwamba tufiche sehemu nyingine tupeleke nusu ama the amount they agreed upon. Wakaamua kuleta katika nyumba ya Bwana. Wakati walifika katika nyumba ya Mungu, makuhani wakamuuliza, je, hii ni sehemu yote ya shamba ambayo ni sehemu ya pesa ya zile ambazo uliweza kupata kutoka kwa mauzo ya shamba? Akasema ndio. Bwana asifiwe. Bwana akamuuliza, kwa nini unadanganya roho wa Mungu? Kwa nini unadanganya roho wa Mungu? Bwana asifiwe. He did not do what is right. Hakufanya lililo jema. Bwana asifiwe. Isaidie kuongelesha jirani yako, mwambie doing what is right. Kufanya lililo jema. Hallelujah. Kufanya lililo jema. Na wakati aliulizwa hivyo akaanguka, akafa na akaenda kuzikwa. Bwana asifiwe. So after a few minutes the woman comes, the wife, bibi akaja. Anaingia tu, anaulizwa, hii yote ni sehemu ama ni yote mali ambayo mlileta kwa sababu ya ile shamba mliuza? Akasema ndio hiyo. Hiyo hiyo tumeleta, ndio yote. Bwana asifiwe. Akaambiwa tazama miguu ya wale ambao wametoka kumzika mume wako. Na akaanguka pia akazikwa. Bwana asifiwe. And they died. Wakafa. Kwa sababu hawakufanya lililo jema. Bwana asifiwe. If you do the right thing, will your sacrifice not be accepted? Kama utafanya lililo nzuri ambalo Mungu ameweza kukuelekeza ukalifanya, dhabihu yako haitakubalika. Na kama utafanya, tazama dhambi inakaribia katika nyumba yako. Bwana asifiwe. Mwingine atasema, hiyo ilikuwa kwa Biblia, hiyo ni mambo ya Wayahudi. Bwana asifiwe. Hata niwape mfano kidogo ambao an example that is closer to us. Kuna mtu alikuwa anaitwa hapa Zimbabwe, alikuwa anaitwa Robert Mugabe. So wakati wamepiga wakoloni, wakaamua kwamba tutawafukuza wote waende. Kwa hiyo inaitwa Rhodesia. Tutawafukuza wote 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 waende. Bwana asifiwe. Na wakawafukuza wakaenda wote. Hawakungoja kwamba wale wazungu waweze kuwafunza njia za management, administration. Hawakuweza kungoja, waliwafukuza wote. Look at the economy ya Zimbabwe sasa hii iko chini chini kabisa. Shilingi 1000 za Kenya, kienda ubadilishe upewe dola za Zimbabwe, you can carry that money in bags. Bwana asifiwe. But down, kuna mtu anaitwa Nelson Mandela hapo South Africa. Walipata independence 1994. So wakati walipata independence, advisors wa Mandela wanamwambia fukuza wazungu, Kuza wote, but he chose to do the right thing. Bwana asifiwe. He chose to have them, akaamua kwamba nitakaa nao wanifunze jinsi ya kufanya administration, wanifunze. Akaweka kwa kila department ya serikali yake. South Africa is one of the best economies in the world because he chose, aliamua kufanya kile kitu kizuri. Bwana asifiwe. So with all these examples, you can see that kuna nafasi ya kufanya kitu kizuri. Bora usikie sauti ya Mungu. Mungu anakuuliza kila siku, ukifanya, akuulizi kama ungefanya. Unajua mtu akikwambia ungenipikia hivi ningekula, kumaanisha kwamba alipika and that food has been discarded. Lakini mtu akikwambia ukinipikia, that means anakupea directions. Bwana asifiwe. Ukinifanyia hivi nitafurahi. Mungu anatuambia kwamba ukifanya yaliyo mazuri, if you do this right thing that I'm guiding you, your sacrifice will be accepted. Hallelujah. Sijui katika maisha yako ni jambo gani unaona kwamba Mungu amekuwa akikuelekeza ulifanye lile lililo nzuri, lile lililo jema. Mungu ametuumba, kuna wale hawajakuwa filled up na Holy Spirit. Holy Spirit, Roho wa Mungu ni mmoja wale wanatufunza kufanya mambo mema. Bwana asifiwe. Kuna wale hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Haimaanishi kwamba utakuwa unafanya mabaya. Mungu alituumba na kitu inaitwa dhamira. Hallelujah. God created us with a conscience. Alituumba na dhamira. Dhamira ni ile kitu na sijui kama umesikia wale watu wanasema nilikuwa naenda hivi, nasikia roho moja inaniambia. I don't know, you've experienced that, eh? Kila moja. Nasikia roho moja inaambia enda, ingine inaambia usiende. That's the conscience that God created us with. Unasikia kwamba nafaa kufanya hivi, but then unasikia kwamba this is a wrong thing that I'm about to do. Hii ni kitu mbaya ambacho naenda kufanya na my conscience imekataa, dhamira yangu inakataa. Bwana asifiwe. Dhamira iko na nguvu sana, it's stronger kwa ladies sana. Sijui kama umeona ladies wanaweza sense hata wakati mtoto ako na shida na ako mbali, because the conscience is even much stronger in them. Mungu alituumba na dhamira ya kwamba wakati unaenda kufanya jambo ambalo si nzuri, utasikia kwamba dhamira yako inakataa. Bwana asifiwe. Inatauliza kwamba marafiki, you remember when God, Mungu alipompatia nafasi Cain, anamuuliza kwamba if you do what is right, harudi kwa ndugu yake Abeli. Haijaandikwa mahali kwamba alirudi kuuliza Abeli, na hili jambo ambalo Mungu anasema nirudi kulifanya ni lipi hili nzuri? What is this good thing that made your sacrifice to be accepted? Bwana asifiwe. Ni nini ilifanya Mungu akakubali dhabihu yako? Hajarudi. Lakini tuko na hiyo nafasi ya kuuliza marafiki zetu, mbona unakubalika? Mbona uko na kibali? Mbona maisha yako inaenda hivi na hivi? Bwana asifiwe. Mbona mimi nifanya hivi lakini naona siendi vizuri? Hiyo ni sehemu moja ambayo tunaweza taja tuseme kwamba Mungu ameweka iweze kutupatia mwelekeo ya kufanya yale mazuri. Ya kwanza tumesema kwamba ni dhamiri. Tukataja Roho Mtakatifu ambaye anakuelekeza kufanya mazuri na pia marafiki zako. Bwana asifiwe. Pia tuko na neno la Mungu. Neno la Mungu ni mwelekeo kamili ambao unaweza kutuelekeza kufanya yale ambayo ni mazuri. Bwana asifiwe. Ukifanya mazuri, dhabihu yako itakubalika. Haleluya. Mwingine ni Mungu. Haleluya. Mwingine ni Mungu. Tunamwendea kupitia maombi, tunamwendea kupitia neno lake, kupitia unabii. Na tunaona Cain hakufanya jambo lililo zuri. Hakuuliza Mungu, na hili ambalo unaniambia nifanye lililo jema ni lipi? Hakumuuliza Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa na nafasi. Actually alikuwa anaongea na Mungu. Mungu anamwambia kwamba if you do what is right, your sacrifice will be accepted. But hajamuuliza na hili ambalo unasema ni nzuri ni lipi hili? Hivyo alienda mbele na akafanya mambo ambayo tumeweza kuyasoma, akamuua ndugu yake Abeli. Bwana asifiwe. So kila wakati ambapo unahisi kwamba kuna uamuzi ambao unaofaa kufanya, kuna kitu inaitwa dhamiri, kuna Roho Mtakatifu wa Mungu, kuna neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kuna marafiki ambao Mungu ameweka katika maisha yetu ambao watatuelekeza, na kuna Mungu mwenyewe ambaye ni chemichemi ya mambo yote mazuri. Haleluya. Ya mambo yote yaliyo mazuri. Na tukimalizia tuna kwamba tumesomewa katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wake wa 4 Tumesoma 2 Timothy chapter 4 verse 7 and verse 8. Timothy anasema kuhusu alivyopigana vita na alivyomaliza mwendo wake na alivyohifadhi imani yake. Bwana asifiwe. Tukifanya mazuri tutakuwa na wimbo kama wa Timotheo, wimbo wa Paulo ambao ameandikia barua kwa Timotheo ya kwamba nimepigana vita vizuri, mwendo nimeumaliza na imani yangu nimeilinda. Sasa nangojea taji. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So sijui kama jambo nzuri ni gani. I don't know. Jambo lililo jema katika maisha yako ni gani? Wakati tunapo reflect na hilo neno ambalo tumesikia, ni jambo gani hilo ambalo Mungu amekuwa akikunenea? Dhamira yako imekuwa ikikunenea, Roho Mtakatifu, wahubiri wakisimama hapa kukunenea, na unasikia kwamba God wants me to do the right thing. Sijui ni jambo gani hilo nzuri. Kwa wengine jambo jema ambalo unafaa kulifanya ni kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo. Kuna mwingine jambo jema ambalo anafaa kulifanya ni kushiriki katika huduma tofauti ambazo ziko katika nyumba ya Mungu. Kuna mwingine jambo jema ambalo anafaa kulifanya ni kuridhiana na marafiki ambao ulikuwa nao zamani mkatengana kwa sababu ya jambo moja ama lingine. Bwana asifiwe. Sijui kama jambo jema ni gani hilo katika maisha yako. Ufanye uamuzi ulio bora uweze kufanya jambo lililo jema. Haleluya. Na Mungu atazidi kutubariki. Tuamini na tuombe. Mungu mwema, tunakupa sifa kwa sababu ya neno lako ambalo umeweza kulihifadhi katika mioyo yetu. Asante Bwana kwa kutuzungumzia kuhusu kufanya yaliyo mema. Katikati yetu Bwana wa milele, kuna wengine wanaweza kuwa wanataka kufanya uamuzi wa kufanya jambo lililo jema. Kuna mwingine anahisi kwamba anataka kupeana maisha yake kwako ewe Kristo, wacha ukamfanye aweze kufanya uamuzi ulio mwema. Kuna wengine Bwana wa milele wanahisi kwamba wanataka kufanya uamuzi wa kufanya jambo lililo jema na kuridhiana na wazazi, kuridhiana na marafiki na kuweza kukubali kuelekea katika njia inayofaa. Tunakupa sifa kwa sababu ya dhuhuri ya leo utaendelea kutuonyesha na kutufunza na kutuelekeza katika njia za kufanya mambo yaliyo mema. Tunapokusudia Bwana milele katika taifa letu kuweza kuombea viongozi, tunapokusudia Bwana kuweza kuombea wale walio mamlakani, tunaomba ya kwamba Bwana wa milele ukasaidie kufanya, kuwapa uwezo wa kufanya yale yaliyo mema katika uamuzi wao, katika mambo tofauti tofauti ya governance, wakaweza Bwana kutuongoza na njia iliyo ya utukufu wa jina lako. Wiki ambayo tunaianza Bwana milele, katusaidia kufanya mambo yaliyo mema na ukatuelekeze katika njia zako za uhaki, ndiposa tukaweze kusema kama Paulo ya kwamba tumepiga vita na tukaweze kuhifadhi imani ambayo utakuwa umeiweka ndani ya maisha yetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. God bless you so much.